Katika kuhakikisha kuwa korosho inayozalishwa hapa nchini inakuwa na thamani kubwa duniani na kuliingizia taifa pesa nyingi za kigeni, serikali imetoa shilingi milioni 70 kwa ajili ya maboresho ya kiwanda cha kubangua korosho cha Kitama Farmers kilichopo wilaya ya Tandahimba huko mkoani Mtwara. Maboresho ya kiwanda hicho yatasaidia kubangua korosho nyingi zilizonunuliwa na serikali katika msimu huu wa mwaka 2018 2019. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Mwaka 2009 wakulima wa kata ya Kitama iliyopo wilaya ya Tandahimba mkoani hapa walianzisha umoja wao na kuanzisha kiwanda kidogo cha kubangua korosho, ambapo baadaye halmashauri ya wilaya hiyo ikawezesha na kufanikiwa kubangua zaidi ya tani 15 kwa wiki. Hata hivyo, kutokana na changamoto ya ukosefu wa umeme na maji kiwandani hapo, hakikuweza kuongeza kasi ya ubanguaji, ambapo sasa serikali imeamua kukiwezesha kwa kutoa shilingi milioni 70 ili kuongeza ubanguaji.
Maana tumeleta umeme sasa, tunaingiza hapa na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira kwa vijana wetu na watu wetu. Kiwanda hiki sasa kilipo hapa sasa kimeajiri karibu zaidi ya watu kama 100 kwa ajili ya kubangua korosho na kujipatia fedha.
Kwa mwezi kina uwezo wa kutania kubangua tani 60 mpaka 80 kulingana na upatikanaji wa umeme na maji. Mwanzo kwa tunashindwa kwenda na hiyo kazi kutokana na kutokuwa na maji ya uhakika, lakini kisha kubaliana na mamlaka ya maji ya Makonde, ndani ya siku 2 hizo umeme maji yatakuwa ya miundombinu ya maji itakuwa imeshafika hapa kiwandani na kuweza kiwanda hicho kufika hata tani 100 kwa mwezi.
Wakulima hao pamoja na kuishukuru serikali kwa kutoa fedha hizo, wanasema kuwa maboresho hayo yataongeza kasi ya ubanguaji wa korosho na ajira kwa wakazi wa wilaya ya Tandahimba.
Sasa hivi baada ya kutuletea huduma hizi za umeme, sasa hivi tunalenga kwenye maeneo ya jengo la kumalizia ambalo kuna maeneo ambayo yanahitajika kufanyia ukarabati, jengo la kumenyea, sehemu ya kumenyea korosho na sehemu ya kufunga korosho na store ya korosho ghafi.
Nashukuru sana serikali ya Magufuli, tumepata ajira wabanguaji, wasimamizi na wafanyakazi wengineo.
Kiwanda cha Kitama Farmers ambacho ni cha jumuiya kilikuwa kinakabiliwa na tatizo la ukosefu wa umeme, ambapo kwa sasa changamoto hiyo imetatuliwa mara baada ya naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya kumwagiza meneja wa TANESCO wilayani humo kufikisha umeme kiwandani hapo. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.